Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Tanasha Donna Oketch kaweza kukiposti kwenye akaunti yake ya Instagram. E bwana, nazidi kuona Tanasha anajaribu kumaliza zile hasira zake kile itoa leo, yaani hasira kuhusiana na ile familia ya WCB Wasafi, kwa sababu kipindi kile ambapo anatoka hakuwa anafanya hivi vitu, lakini kwa sasa hivi tunaona kabisa kwamba Tanasha anajaribu kusogea karibu na ile familia ya Diamond Platnumz.
Okay. Mm. Yeah.
Tutaenda kukwambia kitu gani ambacho leo kaweza kumfanyia kaka yake Diamond Platnumz ambaye ni RomyJones, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba wanasema kama umesha achana na mtu au sio, lakini bado ukaendelea kupendana na ndugu zake, maana yake ni kwamba wewe inavyoonekana hauna kinyongo tena na yule mtu,
Okay. So, mara wengine wanasema kwamba ushemeji waga haufi. Ushemeji huwa haufi. Umeona?
hata kama hauna mtoto.
Yaani hata kama huna mtoto, hata kama huna, yani hata kama tu angetoka tu hivyo hana mtoto wala nini. Wale watabaki, oh, wakikuja kuta, shemeji vipi? Shem vipi? Tunakuona bana, siku hizi uko wapi? Umeolewa wapi? Lakini amemuita shemeji.
Kwa maana yake RomyJones, hata kama Tanasha asingekuwa amezaa mtoto, RomyJones hawezi kumtongoza Tanasha, au sio?
Hawezi akamtongoza, yani kwanza hata siku moja. Yani kwanza I say
Unaona mbali sana.
yani okay, sisi inaweza kawaje kwanza. Yani kwanza, yani unajua kuna wanawake wengine ambao ni wana tabia za ajabu.
Yeah.
Umeona, ambao wanaweza kadika kutembea mtu na kakake.
Yeah.
Wapo wengi sana, wengi sana, yani wengi mno, hizo kesi ni nyingi mno. Mtu anatembea mtu na kakake. Kamkuta labda wewe ndo mdogo kama Diamond alivyo. Amemuoa Tanasha, hamfahamu RomyJones. Amekuja akamkuta RomyJones ni mzuri kuliko Diamond.
Okay.
Yani anavutiwa na jinsi alivyo nini. Sasa na yule unakuta Shem, yule blaza mtu naye ana mambo ya ajabu ajabu, mambo ya kiwaki tunasema. Shem vipi? Shem mbika na ucheki nini? Hata akampigia akamtumia hata message, unashangaa jilesi Shem. Yani basi tu, yani kwa sababu tu mdogo wako tu aliniwa, ningekuonaga wewe. Yani sasa hapo nafikiri ukishamwambia hivyo mwanaume kinachofuata ni nini? Si nani ng'ombe kashajipeleka na machinjioni. Kwa hiyo kinachofuata ni show. Sasa huyu hapa ushemeji hawezi kaisha.
Kweli.
RomyJones na Tanasha utabaki ushikaji ni nini. Na yeye mara ya kwanza pia amefanya interview kabla ya hii hapa ambayo alifanya jana. Aliweza kusema, aliulizwa swala la ku unfollow wale wote wale ndugu, akasema sio wote. Mbona bado kuna watu ambao naongea nao pale WCB, bado tunapiga story kama kawaida. Na ambao mmoja wapo ukija hata kwenye posti za Lukamba, anazo posti Lukamba unakuta Tanasha waweza ka comment au ka like. Ni Lukamba afu na si mwingine nimemsahau jina, na Noel, afu na mwingine ambao ni mkurugenzi si wa vipindi vya Wasafi.
Okay. Noeli. Yeah, yule designer. Okay.
Yule jamaa, kwa sababu kuna comment moja aliandika hivi, alimtaja yule mshikaji akamwambia mwambie Noel, mwambie Lukamba aache si nini nini.
Okay.
Unaona, kwa ni watu ambao bado yupo nao karibu wa Wasafi ambao anaongea nao, isipokuwa kwa Chibu ndo hatuoni anabonga naye. Lakini leo katu surprise sasa kwenda paka kwa RomyJones, kwa sababu sidhani kama toka ametoka ashai kupost kitu issue yote kuhusiana na RomyJones.
Hapana. Hapana. Ndio maana nikasema kwamba ukitakapoanza kuona hizi dalili basi jua Tanasha kinyongo kinaenda kinaisha.
Sana sana.
Kwa hiyo ameweza bwana kuposti album ile ya Changes kutoka kwake RomyJones.
Yeah.
Alafu na kusema kwamba hongera sana RomyJones kwa hili.
Umetenda kitu kikubwa sana. Ya, kwa unaona amemsupport.
Unaona?
Amesupport, yani wanasapotiana. Unaona kwa na yeye
Japokuwa RomyJones toka ametoka Tanasha, RomyJones hajawahi kuposti kitu chochote kuhusiana na Tanasha.
okay. Kitu chochote. Ya huenda sasa hivi sasa akaja Tanasha akija akaachia hata video yake, akaja akapostiwa na RomyJones, kwa sababu kama yeye ameweza kuposti albamu yake kwamba ametoa albamu, kwa watu wataanza unajua Tanasha ameposti, kuna mashabiki wa Kenya watasema nani RomyJones naye katoa albamu si nini, ngoja tucheck tuangalie ni ipoje. Watu wataanza kusikiza nyimbo zake hivyo, ndio na boostiana, wanasaidiana hivyo. Kwa naye kama kiungwana kiutu, RomyJones naye huyo hapa mdada akija kaachia ngoma amsupport tu, yani hata iposti tu hata kidogo tu yani, Ili unajua ni kubustiana ya kubalance ngoma zitembee ziende fresh na kusaidia, kwa sababu mimi naamini kupost tu kile kitu sio kwamba ndio kwanza kashaka hata ajili hapa, unambusti tu hivyo kwa namna moja au nyingine aendelee kupata mashabiki.
Ili kubalance story.
Hata next time huenda anaweza kupata mashabiki wakaenda kusubscribe kwenye channel yake ya YouTube, akawa na mashabiki wapya wengine kupitia RomyJones.
Au kupitia Diamond alivyo kama kipindi kile ametumia ile clip akaipotezea, wewe angepataga mashabiki wengine au pia Tanasha akawa na mzee akatembea zaidi. Kwa hiyo sio kwamba eti ukishamposti vile ndo atakuwa katoboa, inakuwa bado sana. Hata next time usipoposti, lakini ulimpostia iliyopita akapata na watu wapya, yani akaingiza watu wa watazamaji wapya, hata wale watabaki wanaendelea kuiboost ngoma yake inatembea zaidi.
Kwa maana yake wasanii kushirikiana.
Kushirikiana, yani tusapotiane, tusahau yale yaliyopita. Tanasha anakuambia tu move on, tusahau mambo yaliyopita, tufanye kazi kwa bidii.
Ndio maana anasema kwamba nampenda Diamond lakini simpendi. Simpendi kimapenzi.
Simpendi yani, ya ampendi kimapenzi, anampenda tu yani na anapenda Wasafi, na amesema anawapenda Wasafi za Wasafi, anapenda nyimbo zake za Diamond.
Anamheshimu, anasikiliza nyimbo. Na Tanasha anasema anapenda kuwa producer pia.
Ya anapenda hiyo kazi. Unajua kwa sababu anauliza maswali kwamba wewe mbona unaonekana kila kazi wewe upo, yani kwenye kuedit kufanyeje nini inaonekana unafuata. Sema mimi sio kwamba kila kazi si napenda si ni nini, sio kwamba napenda kufuatilia, ila usije napenda niwe karibu ili baadaye nisi video inatoka naanza kumlaumu nani director au producer, anasema mbona hiki ukitengeneza hivi, mbona hiki kilikuwa hivi. Ila mimi napenda sana niwe karibu nimrekebishe pale anapoona, kwa sababu watu sio wote ni binadamu. Unajikuta unatengeneza kitu kinashindwa kinaacha kukaa poa, anaamua tu acha tuende hivi hivi bana, kwa nafanya. Lakini ukiwepo wewe mwenyewe ukiona kitu kinaenda ovyo unamwambia bana.
Kama kwenye ile ngoma ya Stamina wigi lilidondoka.
Unaona hata ngoma gani ya dawa ya Kwangwaru ya wigi pia ilitoka, ilikuwa yule alikuwa ni wigi.
Kuna ngoma ya Kwangwaru sijui ile. Ni wigi ni nini ile? Ilikuwa ni wigi eh?
Ile Kwangwaru ya Diamond na Harmonize, yule dada aliangusha wigi na yeye. Unaona? Kwa kama akiwepo
Na Diamond anasema kwamba waliangalia mara 100 wakarudia Harmonize na akaangalia, yani hamna kosa lolote ambalo, lakini ngoma inakuja kuachiwa hivyo anashangaa eti kuna wigi limedondoka.
Wanashangaa kuna kitu. Kokosa Harmonize nani Tanasha kwambia yeye anataka hadi anashauri wasanii wa Kenya, tusiwaachie tu madirector, tusiwaachie tu maproducer, tuseme uwe na wewe kwenye ile kazi kwa sababu ndo kazi yako. Wewe ndo wewe watakukosoa wewe, hata kukosolewa nani? Wasema Tanasha naye yani hata haoni kitu fulani, Tanasha hata hizi maana hajaona. Kwa anaamua kuwa anakuwa karibu msanii yeye, yani yeye anaimba, anaondoka na yule, ndio maana jitahidi sana kuwa karibu na vile vitu anavitengeneza, yeye anafanya weka hivi weka hivi, na akaulizwa kwa hiyo unafikiria kuwa producer labda, asema ya napenda, lakini kwa sasa hivi kwanza sitaki niingie kwenye producer moja kwa moja, ngoja kwanza nifanye muziki wa kike.
Alafu kweli aga anamwataki bwana msanii. Kati ya msanii anaimba na kucheza cheza pale basi. Producer wa kike. Hivi hivi.
Ni wachache sana, hata kama wapo ni wachache sana.
Ha?
Kwa hiyo anaweza kawa ana ndoto nyingi sana, ana ndoto nyingi.
Tanasha anajiboost kwenye mambo makubwa. Mara record label, Tanasha angalia usije ukaacha kutimiza hata moja.
Hata mdogo mdogo, yani anajua kikubwa anamtanguliza Mungu, anamtanguliza Mungu na Mungu ndo muweza wa yote.
Yeah. Yeah.
Na tusema jana kama mtu anamkubali kila kitu, anaamini kwamba mimi bila Mungu siwezi kufika sehemu yoyote, lazima ufanikiwe. Ukiwa na hofu ya Mungu lazima ufanikiwe. Kwa hiyo yeye anasema kwamba anawishi, lakini asivyo yuko anabezi sana kwenye mziki kwanza, aweke mziki wake ufike kwenye level fulani ambayo anaitaka yeye, mambo mengine ataanza kuyafanya.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo mambo ya producer tutakuja tumuone baadaye akishakamilisha yale mambo mengine, akawa na record label ni nini ni so cheka kina nani Sallam SK ni ma DJs ni manini, yani ni wataalamu wa sekta tofauti tofauti, lakini tunamchukulia tu mshikaji poa tu, kumbe moto.
Yeah. Moto. Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi pia.